Kujifunza kuisikia sauti ya Mungu. Hitaji kubwa ulilo nalo ni kuisikia sauti ya Mungu. Unajua saa nyingine unaweza kuwa na mahitaji na usijue unahitaji lipi. Hitaji lako kubwa kama mwana wa Mungu ni kuisikia sauti ya Mungu. Feni kidogo hapa. Ukiangalia katika maisha yako utapata ya kwamba una vitu vingi ambavyo adui amekuwekea, mara hiki mara kile, lakini hitaji kubwa la mwana wa Mungu ni lazima ujifunze kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu hauzaliwi nayo. Sauti ya Mungu unakomaa kuisikia. Sauti ya Mungu unajifunza kuisikia. Hauzaliwi na sauti ya Mungu, hapana. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6. Tuanzie pale. Sauti ya Mungu, uwezo wa wewe kusikia sauti ya Mungu ndio unaokubadilishia viwango. Kutoka kiwango cha mtoto kuja mwana, kuja mtumishi, kuja rafiki wa Mungu, ni sauti ya Mungu ndicho kinachokubadilishia kiwango. Andiko hili kwa tafsiri ya Kiingereza lina upana mkubwa zaidi. Kwa Kiingereza anasema, unto us a child is born and unto us a son is given. Ni kwamba mtoto amezaliwa kwetu, lakini mwana tumepewa. You see, amezaliwa kama mtoto. Unaliona hili? Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kila mmoja wetu unazaliwa kama mtoto. Haujui sauti ipi. Mtoto anaweza akatrainiwa na ajue nesi ndio mama yake, na akaichukua sauti ya nesi na akaizoea na akakuwa nayo. Mtoto anaweza akazaliwa na akachukua sauti ya mfanyakazi na akajua ndio yeye mama yake. Na ndio sababu Biblia inasema na kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Hatuzaliwi watu wazima. Tunapookoka tunazaliwa kwa Kristo kama watoto. Tunapoanza kujifunza sauti yake, anasema tumepewa mtoto mwanamume. Mtoto mwanamume ni kijana, is a son. Ni mwana. Biblia inasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Unaona kiwango chako kimekomaa, umekuwa kwa sababu kuna kitu kimebadilika. Una uwezo wa kumsikia Mungu. Hitaji lako kubwa ni kusikia sauti ya Mungu. Haitoshi kusema ya kwamba umeokoka. No, baada ya kuokoka itapendeza zaidi iwapo utajua kumsikia Mungu. Unajua ni kwa nini? Sauti unayoisikia na kuifuata ndio inayoamua matukio ya maisha yako. Yaani vitu unavyoona vinafanyika kwako na hali unayoiona katika maisha yako inaandama sauti unayoifuata. Sauti ambayo unaifuata wewe, sauti ambayo unaisikia mara kwa mara ndio itakayoamua matukio yako. Ukifuata sauti ya ibilisi kutakuwa na matukio ya uovu sana kwako. Ukifuata sauti yako wewe mwenyewe au sauti ya watu, kutakuwa na hali ngumu kiasi katika maisha yako. So nataka niseme hapa hivi, ukitaka kubadili maisha yako, badili sauti unaisikia. Ukitaka kubadili hali yako, badili sauti unaisikia. Unaweza dumu siku nyingi sana kwa kufuata tu sauti ya mwili wako, au kwa kufuata sauti ya hali yako, au kwa kufuata sauti ya ibilisi. Sauti unayoifuata ndio inayoamua hata kusudi ambalo utatimiza. Nisikilize kwa umakini. Sauti ipi unayoifuata ndio itakayeamua ni kusudi lipi utatimiza. Kama unatimiza kusudi la ibilisi, inamaanisha unafuata sauti yake. Yeye ndiye anayekuelekeza. Kama unafuata sauti ya watu, utatimiza kusudi la watu. Haujawahi timiza kusudi lako. Kama unafuata sauti ya mwili, utatimiza kusudi la mwili. Mwili ndio unaokuongoza sasa, na kusudi la mwili ndio utakalolitimiza wewe, na mwisho wake ni maangamizi, unajua. So maisha yako ni matokeo au ni matokeo ya sauti ambayo wewe unaifuata. Ndio sababu njia mojawapo ya kumuonyesha Mungu umekomaa, sikiliza mtu wa Mungu, njia mojawapo ya kumuonyesha Mungu ya kwamba umekomaa au unakomaa sio kupewa cheo. Njia mojawapo ya kuonyesha Mungu unakomaa Ni uwezo wa wewe kusikia sauti yake. Mpaka Mungu atakapoona anaweza akakuambia kitu ukakielewa ukakifanya. Hapa anajua kwamba umekomaa. Utabaki kuwa mtoto mpaka wakati ambapo utajitrain kuisikia sauti ya Mungu. Na ndio somo nilionalo leo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 10 and then mstari wa 27. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. So unayofuata ndio matukio utakayoyakuta. Unayofuata ndio kiwango utakachofika. Na unafuata nani? Ni sauti. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nao wananifuata. Matokeo yake ndio hao. Anasema nami nawapa uzima wa milele. You see, ni sauti utakayofuata ndio itakayoamua utakachopewa. Amefuata sauti, and then Biblia inasema nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Usalama wako unategemea ni sauti ipi unaifuata. Anasema hawatapokonywa kwa mkono wangu. So haitoshi kusema ya kwamba nimeokoka kaka. Haitoshi kusema ya kwamba ninasali. Je, umejijenga kuisikia sauti ya Mungu? Umeshawahi fika kiwango cha kutamani Mungu aongee na wewe? Umeshajitrain ili Mungu aseme na wewe? Una uhakika anayesema na wewe ni Mungu? Kwa sababu kama ni yeye anayesema nawe utajua matukio, utaona kwa matukio yake. Alisema mtawajua kwa matunda yao. Unaweza ukajua sauti unayoisikia kwa matunda unayoyaona. Hauwezi ukawa na mateso kiasi hiki na uniambie unamsikia Mungu. No, haiwezekani. Hauwezi ukawa na maisha magumu ya kuvurugika kiasi hiki na useme unamsikia Mungu. Unaona anachosema hapa? Anasema kondoo wangu wananisikia na wapa uzima. Maana yake ni kwamba I give them life. Maana ya uzima ni kwamba ninawapa raha, nawapa amani, nawapa utulivu, nawapa faraja. Ndio matunda ya kufuata sauti yake. So hali unaipitia kaka, nisikilize, sijaja kukuhukumu. Hali unaipitia, vitu vinavyokung'ang'ania, hebu jicheck, unafuata sauti ipi? Kama unafuata sauti yake, anasema nitawapa uzima. Hauwezi ukawa na uzima wa Mungu na ukawa na mapigo kiasi hiki. Kuna sauti ambayo unaifuata. Aidha unatimiza sauti ya mwili wako, aidha unatimiza sauti ya akili zako, aidha adui anasema na wewe. Nataka unifuate katika ibada hii. Unaweza ukawa unatafuta ukombozi sana. Unajua kwa nini unaombewa inarudia, unaombewa inarudiwa. Cheki sauti unaifuata. Kondoo wangu wanasikia sauti yangu na mimi nawapa uzima. Nawapa uzima. Hauwezi ukaisikia sauti ya Mungu na ukawa mkono mtupu. Lazima kutakuwa na kitu cha kuonyesha, na ni kitu cha uhakika. Je, una amani? Una utulivu katika maisha? Una tumaini katika haya maisha? Kama hivi vitu ninavyovitaja havipo, tatizo lako sio kurogwa. Hebu angalia sauti unaisikia. What voice are you following? Haijalishi tatizo lako. Kuna andiko pale mbele anasema katika Yohana sura ya 10 na mstari wa 5. Katika Yohana sura ya 10 na mstari wa 5, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Ndio sababu nilisema hivi, matukio yako na matokeo yako ni kulingana na sauti unayoifuata. Kama umefuata sauti ya mgeni, A stranger ambaye hakuchangia wokovu wako, ambaye hakuchangia uzima wako wa milele, matukio utakayokuwa nayo ni uharibifu, aibu, mateso ambayo hayaishi. Shida iko wapi? Nenda kwa mzizi. Unafuata sauti ipi? Wakati unafika ambao unahitaji tujiambie ukweli, sauti unayoifuata ndio matokeo yako.
Ndio hali utakayejikuta ndani mpaka izimwe hiyo sauti na ugeuze nani anayeongea na wewe. Hebu tusonge mbele kidogo. Maybe hii itakusaidia. Nataka nikuonyeshe channels ambazo Mungu anaongea na wewe. Channels of God's voice. Mungu husema na sisi, lakini ana channels, ana njia ambazo anasema nazo na wewe. Usipojua njia za Mungu za kusema na wewe, hautajua sauti yake. Nikikuuliza Mungu anasemaje na wewe, unasema anasema na mimi kwa Biblia. Umekosea, unajua. Ni ukweli lakini sio ukweli kamili. Mungu ana channels hata kama ni Biblia. That's why kuna watu wana Biblia lakini bado hana sauti ya Mungu. Kuna watu ambao wana neno kabisa, hajawahi sikia sauti ya Mungu na ana neno. Ndio sababu unaona mtu ana maandiko na anateseka, kwa sababu hajajua ni jinsi gani huyu Mungu anataka kusema na wewe. Nikikuuliza Mungu anasemaje na wewe, wewe unaniambia pastor, Mungu anasema na mimi kupitia neno lake. Ni sawa, lakini sio sahihi. Atatumia neno lake, lakini kuna channels ambazo anazitumia kwenye neno lake. Ili ujue sauti ya Mungu lazima ujue channels za sauti ya Mungu. Unaweza shangaa Mungu amekuwa akisema na wewe tangu, lakini shida ni kwamba kwa sababu hujui njia zake, hauwezi ukakumbatia sauti yake. Nina uwezo wa kuokota sauti ya Mungu hata nikiwa hapa. Kwa sababu gani? Nilibahatika kujua njia zake za kusema na mimi. Nitakupa njia tatu ambazo Mungu anasema na wewe. Hebu chunguza na uone ni mara ngapi umezipuuza. Sio kila mtu ambaye yuko hapa Mungu atasema na wewe kwa kusema mwanangu. Sio kila mtu. Kama unangoja hiyo utangoja sana. In fact, sio kila mtu ambaye Mungu atasema na wewe kama vile mtu anavyoongea na wewe. Wewe tambua njia zake za Mungu kusema nawe and then umepona. Ni njia zipi? Number one, Mungu husema na wewe kwa njia ya ufunuo. The channel of revelation. Ndio channel ya kwanza ya Mungu. Una haja gani Mungu aseme mwanangu usijali, alafu ubaki kwenye shida? Na ndio watu wanatuambia, Pastor, Mungu alisema na mimi. Na amebaki pale pale. Umesikia ya kwamba ni sauti, lakini umebaki kwenye shida. Una haja gani Mungu akupe andiko ya kwamba amekupa andiko na bado uko pale pale? Sasa faida yako ni nini? Hiyo ndio inayoleta dini. Unaweza ona kwa nini wana wa Mungu saa ingine unapata mlokole umekuwa mzigo. Kwa sababu ukigusa tu kidogo imeandikwa. Mungu alisema, Baba alisema, lakini mbona sioni unachokisema kimeandikwa? Unaweza kosa kusema imeandikwa, lakini umemsikia Mungu. Mwisho wa siku tutaona matokeo yako. Sauti ya Mungu haing'ang'anii tu kukuelimisha. Sauti ya Mungu inang'ang'ania kukutoa. Sauti ya Mungu inang'ang'ania kukubadilisha. Sauti ya Mungu inang'ang'ania kukuinua. So sio elimu ambayo Mungu anatafuta tu. Mungu anatafuta ni jinsi gani nitasema na wewe nikutoe. Ndio sababu katika Yohana alisema, kondoo wangu wanasikia sauti yangu na mimi ninawatoa. Nikishasema nao lazima ninawatoa. Hauwezi ukasikia sauti ya Mungu na ukabaki vile vile. Na njia ya kwanza ya Mungu kusema na wewe, anakufunulia. Ufunuo ni nini, pastor? Ufunuo ni Mungu kukuonyesha cha kufanya. He shows you what to do. Una andiko lakini haujui cha kufanya. Inamaanisha ili andiko bado hauna. Ndio sababu alisema mtaujua ukweli, mtafunuliwa ukweli. Nitaongea na nyinyi mpaka niwafunulie ukweli. And then huo ukweli ukitaka kujua unao, sio kwamba utaandika, sio kwamba utahubiri, utakuweka huru. Hakusema mtasoma ukweli, hakusema mtahubiriwa ukweli, alisema mtajua. Hilo neno kujua ni mtafunuliwa. And you will know the truth, and the truth that you know will set you free. So njia ya kwanza ya Mungu kusema na wewe kaka, anakupa ufunuo. Nitajuaje pastor Mungu alisema na mimi katika ibada? Alinifunulia. Niliingia katika hiyo ibada nikaonyeshwa cha kufanya. Nikatoka pale, moyo wangu umejua nikitoka hapa nifanye hivi na nifanye hivi, nimechomoka. Na moyo wako una uhakika, ufunuo unao, Umetoka. Hata kama atasema na wewe na moyo wako, atakufunulia. Maana ya ufunuo ni kwamba kuna kitu ambacho kimefichika lakini kimewekwa wazi. Maandiko yako hapa ambayo yamefichika, sio kawaida kuyajua. Akisema nawe anayafunua, and then ili andiko linafunuliwa. Ni kawaida ambalo umekuwa ukilisoma lakini amelifunua. Mungu, mojawapo ya channel ya sauti yake ni ufunuo. Kama ataamua kutumia ndoto kusema na wewe, hii ndoto inataka ni kuacha na ufunuo, imekuonyesha cha kufanya. Kama atatumia mahubiri kusema na wewe, hayo mahubiri yanatakikana ya kuacha na ufunuo. Umejua cha kufanya ili utoke katika hali ulionayo. Kama ataamua kutumia kanda au kitabu, utajua Mungu amesema nawe, sio kwa elimu, atakupatia ufunuo. Moja wapo ya channel ya Mungu kusema na wewe, anakupa ufunuo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10. Mpaka upate ufunuo ndio uanze kupanda. Pastor Paul anasema I went up by revelation. Haupandi kwa suti, haupandi kwa Biblia kubwa, unapanda kwa ufunuo. And I went up by revelation. So ukitaka utoke mahala ulipo, haitoshi kusema nimesoma Biblia. Kaa chini, Mungu akufunulie. Haitoshi kusema nimesikia Bwana akiniongelesha. Acha kuongeleshe na umwambie nifunulie nijue cha kufanya. Look, watu wa Mungu, ndani ya kila tatizo kuna cha kufanya. Ndani ya kila hali unaipitia kuna cha kufanya. Unaposema Mungu sema na mimi, sio tu mwanangu sijali nitakuja kukubariki siku moja. Na anashuka anakuambia look, uko hapa, fanya hivi na utatoka. Unakumbuka alichosema? Alisema jaribio halitawapata ambalo sio la kawaida. Anasema katika kila jaribio atakutengenezea mlango wa kutoka. Ndani ya hilo jaribio atakuonyesha, ona, enda hivi. Amekufunulia, umetoka. Haji katika jaribio kukuimbia, haji katika jaribio kukutuliza, anakuja kukuonyesha, ona hapa. Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Yaani wanatazama lakini hawaoni, wanahubiriwa lakini hawasikii. Lakini angalia hapa chini, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Utakapompenda Mungu anavutiwa kusema na wewe. Atasemaje? Angalia hili. Lakini Mungu ametufunulia, hajatufundisha. Baada ya kufunzwa ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mungu ana mafumbo, brother. Mungu ana mafumbo. Ili andiko unalodhani, oh, leteni zaka kamili ndio kutakuwa na chakula kwa nyumba yangu. Unaweza ishi kwenye sheria yake. Unaishi kwa sheria ya zaka. So unakuwa kama mtoza ushuru. Mtoza ushuru kwa nyumba ya Mungu. Hauna ufunuo. Haujui ya kwamba una silaha. Anapokufunulia anafichua fumbo lililo ndani. Anafichua siri iliyo ndani. And then sio kwamba tu amekufunulia tu hivi. Maana ya ufunuo ni kwamba atakuwezesha uone. You will see. Mwisho ukiwa mwanzo. Mungu anasema na wewe kwa kukufunulia. Angalia kitabu cha Waefeso, is it? Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 2. Unaweza ondoka tu katika hali ulio nayo ukifunuliwa. Kufunuliwa sio nabii kusimama na aseme nimeona mtu pale anaenda kupata ajali Jumapili. Hiyo sio ufunuo. Ufunuo ni Mungu kukujulisha siri iliyo nyuma ya kitu fulani, siri iliyo nyuma ya ujumbe, siri iliyo nyuma ya andiko, siri iliyo nyuma ya sauti aliyosema na wewe. Anakufunulia. He talks to you through revelation. So Mungu anaweza kuwa anasema nawe, ukikaidi ufunuo wake, wewe mwenyewe hauwezi ukafunuliwa.
You can never be revealed until you respond to revelation. Hauwezi ukafichuliwa wewe mpaka utakapoitikia ufunuo. Ili Mungu akufichue, akuweke kwenye mnara, ni lazima kwanza atume ufunuo, ndio utakao kufunua, and then unafichuliwa. Hali yako inafichuliwa na inatatuliwa. Unaona hapa? Nami nilikwenda kwa kuwa nilifunuliwa. Kwa tafsiri ya Kiingereza anasema and I went up by revelation. Nilipanda juu kwa sababu nimefunuliwa. Nilitoka katika hali, unaona hii, nami nilikwenda, nilitoka katika hali yangu kwa sababu nilifunuliwa. Nilitoka katika kifungo fulani kwa sababu nilifunuliwa. Nikawaeleza injili ile niliyohubirio katika mataifa. I went up by revelation. Kuna mtu unaenda juu leo hii katika jina la Yesu. Namba 2, Pastor, Mungu anasemaje? Anaongeaje na sisi? Nitakupatia kwa Kiingereza then nitaieleza kwa Kiswahili. Mungu anaongea na wewe kwa kitu inaitwa inspiration. Maana inspiration ni kwamba anakupa akili. Anakupa akili ya kufanya kitu. Anakupa akili ya kutatua kitu. Anakupa akili ya kutimiza kitu. Mungu atasema na wewe kwa kukupa akili, kwa Kiingereza by inspiration. Umeanza kuomba, haujui ufanye nini, haujui uende wapi, haujui ushike wapi, and then ghafla, sure, akili inakukujia, aha, kumbe naweza fanya hivi. So amekupa akili. Mungu amesema nawe, amekupa akili ya kufanya kitu. So haitoshi kusema ya kwamba unamtegemea Mungu, inafaa ujifunze kusikiliza ndani. Angalia hali yako kabla ya kuomba. Angalia hali yako wakati wa kuomba, and angalia hali yako baada ya kuomba. Kama uko vile vile, inamaanisha bado hajasema na wewe. Nitarudia, angalia hali yako kabla hujaomba. Umeingia katika maombi, haujui kabisa cha kufanya. Hii hali imeshikana, giza limekuzingira, haujui uanzie wapi, haujui ushike nini. And then utakapoanza kuomba, anaanza kuleta mwanga katika moyo wako, and then akili inakushukia, fanya hivi na ufanye hivi, utatatua hii, pigia huyu and then muhusishe yule, hiki kitu umekifanya, Mungu amesema na wewe. You see, hiki kitu sio kwamba lazima utafute mtu nani atanitabiria. Jibu limo ndani yako. Ndio sababu Yesu alisema ufalme umo ndani yako. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8, he speaks to us by inspiration. Usikuwe mwepesi sana wa kutafuta nani akufanyie. Hebu kaa chini. Kama umeshika kitabu, kishike ambacho kinaongea kuhusu eneo lako. Fungua ufahamu wako, kuwa mwazi ndani, acha Mungu aseme na wewe. Anakupa akili. He gives you the wisdom. Fanya hivi na ufanye hivi. Kitu unapopata shida wewe, unapopata tatizo, kitu cha kwanza unatafuta nani akufanyie. Kitu cha kwanza wewe unachokimbilia, hey, kaka yangu yuko Marekani, acha nimpigie. Oh, mjomba naye yupo ni MD wa kampuni fulani, acha nimpigie. Hii yote inaua akili ya Mungu ndani yako. Kaa chini utulie. Mungu wako anakupa akili. Unaona ile andiko? Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Anasema huwapa, sio kwamba atawapa, huwapa. Ni kazi anayofanya mara kwa mara. Akili ni nini, pastor? Akili ni wakati ambapo unaondoa elimu yenye ulifundishwa shuleni, kile kinachobaki kinaitwa akili. Umetoa elimu ya shule, umetoa elimu yoyote, kinachobaki ndani yako hicho ambacho unajua kabisa hiki sijakipata kwa uwezo wangu, hiyo ndio inaitwa akili. Yaani unaweza ukawa hauna elimu ya shule, unaweza ukawa haujakutana na mhubiri yoyote, lakini Mungu amekupa akili ya kufanya vitu fulani. Haujawahi ona mtu ni engineer, yani jamaa amesimamia nyumba yake mwenyewe, anaweka, anaambia ufanye hivi, anaongoza ma contractor, anawapa, anaambia weka hiki hapa, hebu mwake hii hapa, wanamwambia no, weka hapa. Nini kinachofanyika hapa? Akili. But una uwezo wa kwenda kwa aliyekuita.
Na umwambie Baba, nionyeshe nifanye nini hapa, na atakupa akili. Unaweza usiwe na ABCD za hicho kitu alichokuonyesha, but amekuonyesha utafanya hiki na hiki. Nenda utafute engineer, mwambie nimepewa hiki na Mungu, nisaidie kukitekeleza. That's how you remain a leader. Ndio njia ambayo inakufanya uwe kiongozi. Hauwezi ukawa kiongozi ambaye unauliza maswali ya kila kitu. Nivae nini? Nikule nini? Niende wapi? Uongozi wako uko wapi? Where is your leadership? Kama ni baba, anakupa akili ya kuongoza hii familia, na hii ndio itafanya watoto wakuheshimu, mke wako akuheshimu, majirani wakuheshimu, kwa sababu una akili. Huwezi fanya kila kitu ni kikao. Tuna kikao cha kupanga mulo. Panga sasa. Una akili ya kupanga tu kwamba asubuhi ni uji na saa 7 hii, panga kikao. Mungu anakugomboa leo katika jina la Yesu. Namba 3, channel za Mungu kukuongoza au kusema na wewe, anakuangazia. He illuminates you. Mungu anasema na wewe kwa kukuangazia. Maana ya kukuangazia ni kwamba anakufungua macho uone. Can you see? Wapendwa, sikiliza. Kuna tofauti ya kusikia na kuona. Unaweza sikia mambo mengi lakini hujaona. Wewe unaweza ukahubiriwa sana kuhusu utajiri lakini hujawahi jiona ukiwa tajiri. Unaweza ukawekewa mikono sana kuhusu uponyaji lakini hujawahi jiona umepona. Mungu anazungumza na wewe kwa kukuangazia. Maana ya kuangaziwa ni nini, pastor? Anakufungua macho uone. Unaweza bisha ulichosikia, unaweza bisha ulichofundishwa, hauwezi ukabisha ulichoona. It's impossible to doubt what you have seen. Huwezi ukaona mafanikio yako na ubishe kaka. Look, hauwezi ukaona hatima yako ambayo inang'aa na waste muda wako na mtu ambaye hata hana hiyo hatima. Alichofanya Mungu kwa Yusufu, alimwangazia. Yusufu akiwa mtoto pastor, Mungu alimuonyesha kesho yake. Madharau ya ndugu zake haingesimamisha na ikomeshe hatima yake. Mateso ya nyumba ya Potifa isingelikatisha Yusufu tamaa. Kwa sababu gani? Yusufu hakufundishwa kuhusu hatima yake, alionyeshwa. He saw his destiny. Na ndio sababu alikuja kwa baba yake akamwambia, baba, nimeona. Angalia ile andiko, nimeona ya kwamba nyota, mwezi na jua vinaniinamia. Obvious babaka akajua yeye ni jua, kwa sababu katika familia mme ni jua, mke ni mwezi. Unajua mwezi unapata nuru yake kutoka kwa jua. Familia ina matatizo wakati jua linataka lipate nuru kutoka kwa mwezi. Pale hiyo familia imechanganyikiwa. Katika familia mme ni jua, mke ni mwezi, nyota ni watoto. So ili familia ing'ae ni lazima jua liwake and then mwezi ukachukue kutoka kwa jua. That's why mama anaweza operate, anaweza fanya kazi na malengo aliyotoa kutoka kwa baba ndiye anayemfanya akimbie. Sasa kama mama hapati malengo yote kutoka kwa baba, hapati mwongozo kutoka kwa baba, hapati mwelekezo kutoka kwa baba, hii familia ina giza. Na watoto nao kwa sababu ni nyota wamezima. Hilo ni somo la siku nyingine. Sasa Yusufu kaota ya kwamba halo, nimeota ya kwamba jua linaniinamia, mwezi unaniinamia. Unajua kuhusu nyota sasa. Yakobo akasema hii inakuwaje? Inamaanisha mimi na baba yako tutakusujudu. Akasema ndivyo ilivyo, nimeonyeshwa. Ukidhani ya kwamba ataacha kuota, akuachia pale, kwa sababu unaweza shuku ulichofundishwa, hauwezi ukashuku ulichoonyeshwa. Kesho yake alipolala tena akaota tena, akasema halo, nimeiota vizuri sasa, ya jana haikuwa sawa. Nimeota ya kwamba jua chini yangu, mwezi chini yangu, nyota pia chini yangu. Biblia inasema ndugu zako wakasema umezidi wewe, tutakumaliza. Wanaweza maliza, walichukua vazi lakini hawawezi wakachukua alichoona. So Mungu anasema nawe kwa kukuonyesha. Wapendwa, utazeekea kanisani na hakuna kinachobadilika mpaka utakapoamini Mungu akuonyeshe.
Until Mungu akuonyeshe nafasi yako. Until Mungu akuonyeshe baraka yako. Ukishaonyeshwa hautaharibu muda wala na mchungaji au viongozi wa kanisa, kwa sababu unajua unakokwenda. Unajua mahali unapokwenda na unajua unachofanya. Huu ugomvi ambao tunakutana nao kanisani, huyu anapigana, huyu amechukua cheo changu, huyu amechukua nafasi yangu, ni kwa sababu hujaona, hujazungumziwa. Angalia ile andiko, nikupe maandiko hapa. Anakuonyesha, anakuangazia. Kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 28. Katika gereza lako Mungu anakuangazia, so unaona njia. Katika mapigo yako Mungu anakuangazia, so unajua pa kwenda. That's why Biblia inasema you can see the end from the beginning. Unaweza ona mwisho ukiwa mwanzo. Nikwambie, ukishaona mwisho ukiwa mwanzo, hakuna kitakacho kukatisha tamaa. That's why unaona Yusufu akatishwi tamaa na shimo ambalo halina maji. Yusufu akatishwi tamaa na kufanya kazi ya vibarua kwa nyumba ya Potifa. Yusufu akatishwi tamaa na gereza, kwa sababu jamaa ameona anakokwenda. Na kuombea Mungu akufungue macho katika jina la Yesu. Sasa unaweza ona kwa nini Paulo anasema ikiwa injili tunayowahubiria haiwafaidi, ni kwa sababu Mungu wa dunia hii amefunga akili zenu msione. So mnahubiriwa mafanikio, hauoni ukifanikiwa. Unahubiriwa uponyaji, hauoni ukipona. Unahubiriwa ya kwamba Mungu atakubariki, hauoni baraka. So unaendelea kung'ang'ana na laana, unaendelea kung'ang'ana na shida kwa sababu hujaona. Hauwezi ukadai kwa ujasiri kila ambacho hujaona. Ujasiri wako katika maombi ni wakati unapoomba umeona. Hana aliona mtoto. Hana mbeleni machozi ya Hana. Kwa nini aje mbele za Mungu amevaa magunia? Kwa nini aje mbele za Mungu amejipaka majivu? Kwa nini aje mbele za Mungu anaonekana kuhangaika? Hajaona. Alichokuwa anaona, alikuwa anaona utasa wake. Alikuwa anaona kukosa mtoto. Alikuwa anaona mateso ya Penina na shida za Penina. Alipopiga magoti, Mungu akasema naye, akamfungua macho. Angalia maombi yake. Baba, nipe mtoto wa kiume. Ndio huyo namuona. Naona katoto pale kanafanana na mimi. Nipe yako na mimi nitakurudishia. She saw. Biblia inasema alipotoka pale akabadilisha mavazi yake, akala, akaoga, akavaa vizuri. Why? She saw. Unapoona utakuwa na uwezo wa kufanya hata kabla. You see, imani inataka uamini kabla haujapewa. Na kitendo cha wewe kuamini ya kwamba umepata kabla hujapewa kinaanza na uwezo wa Mungu kusema na wewe uone. Kabla haujafanikiwa, Mungu atataka uone mafanikio yako. Kabla hujapona, Mungu anataka uone uponyaji wako. That's why anasema let the weak say I'm strong. Acha aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kwa nini? Ameona uwezo wake. Angalia ile andiko. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Hii ndio kazi ya Mungu. Haijalishi mahala ulipo leo, kaka, swali ni hili: unaona nini kutoka pale? Ukifunga macho yako, nataka nikuonyeshe machozi yako yanatoka wapi. Hivi ukifunga macho yako, wewe huwa unaona miaka 5 ijayo utakuwa wapi? Kujishika hivi na kuamka umesononeka kila asubuhi ni kwa sababu hujawahi ona kesho yako. You've never seen it. Lakini kinachoweza kukufanya huna hela mfukoni, huna kazi, lakini ni mchangamfu, hujawahi kata tamaa, ni kwa sababu umeona kesho yako. Katika gereza la uhitaji, Mungu amekuangazia. Ruhusu Mungu akumulikie nuru yake. Petro alipokuwa gerezani, Biblia inasema na nuru ikawaka katika gereza. Ilipowaka tu akamwambia vaa nguo zako, vaa viatu zako. Petro alikuwa amevaa na viatu. Unajua maana ya amevua? Unajua maana ya kuvua viatu? Surrender. Petro alikuwa amesurrender. Somebody uko hapo umesurrender kwa matukio yako. Umesurrender kwa hali yako. Ndio sababu umevua viatu. Ndio sababu umekaa kwa hali hiyo. Malaika alipoingia, Biblia inasema nuru ikang'aa gerezani. Akamwambia lo, vaa viatu zako. Petro akawa ameona ya kwamba tunaondoka hapa. I can see we are living. Bila kujua ufunguo utatoka wapi, bila kujua nyororo zitakatikaje, akasimama. Na katika kuona akaondoka. Leo hii unaondoka katika jina la Yesu. Angalia ile andiko tena, Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 6. Wakorintho wa pili 4:6. Jifunze sauti ya Mungu. Ndio somo nilio nalo kwako. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Anang'aa mioyoni mwetu. Anatufungua mioyo ili tuone tunakokwenda. Leo yangu inaweza kuwa unavyoniona hivi, lakini akishaniangazia naona kesho yangu, so nimeanza kuishangilia kabla haijaja. Usije ukaniita kichaa. Usije ukaniona nimechanganyikiwa. Usije ukaona nikiongea mafanikio yangu kadhani naringa. Nimeangaziwa tu na nikaona. Anasema atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Analitumia neno lake kukuangazia moyoni ili uone. Kaka, ni kwamba haujawahi ona ya kwamba una uwezo wa kutoka mahala ulipo. Ndio sababu unalalamika sana. You've never seen yourself get out. Haujawahi. Mungu akuulizi unasoma nini. Unachosoma sio cha muhimu sana kuliko unachoona. Unaweza ona vitabu 20. Unaweza soma vitabu vya biashara 20. Je, umejiona ukifanikiwa humo kweli? Kama bado, rudia darasa. Pastor, unaweza soma vitabu vya uchungaji 15, huduma kubwa. Shida sio umesoma vingapi. Je, uliposoma uliona nini? Mungu anasema na wewe kwa kukuangazia. Na tusonge mbele kidogo. Kwa nini Mungu anataka kusema na wewe? Why? Mbona Mungu ang'ang'anie aseme na wewe? Nishakuonyesha jinsi anavyoongea na wewe. Nimekwambia atakufunulia, nimekwambia atakupa akili jinsi ya kufanya vitu, nimekwambia namba 3, atakuonyesha, atakuangazia. He will illuminate you. Katikati tu ya watu anakuangazia, anakuonyesha mchungaji, ona huyo mtu, unamuona kwa picha sio kawaida katika hali yake. Lakini na tusonge mbele. Kwa nini Mungu anataka kusema na mimi? Mungu huwa hafanyi kitu bila kusudi. Nia yake ya kutaka kusema na wewe, ana vitu ambavyo anataka akufanyie. Kukosa kusikia sauti yake, kukosa kujifunza sauti yake, ni kukosa hizi faida ambazo anakupa. So hizi zitajibu kwa nini uko vile ulivyo. Hakuna mtu hapa ambaye amekucheza. So hivi vitu vinakosekana kwako kwa sababu Mungu hasemi na wewe. Number 1, sikiliza mtu wa Mungu. Mungu akisema na wewe, maisha yako yatatoka. Till God speaks to you, you can't progress. Maisha yako hayawezi yakatoka mpaka aseme na wewe. Utoke kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, utoke hali moja kwenda hali nyingine, utoke eneo moja kwenda eneo lingine, utoke katika shida ulio nayo kwenda shida nyingine. Look, Biblia imekupa njia, haina mbadala. Ni lazima sauti ya Mungu ionekane. Nikisema sauti ya Mungu, lazima ufunuliwe, lazima uangaziwe, lazima upewe akili. Akisema na wewe, atakutoa, atakuendeleza. Kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 26. Vitu vitatu vipo katika hili andiko. Tutaanzia 27, mstari wa 27. Tuanzie 27, tushuke 4, alafu tuende 28. Tunaziunganisha ili zitoe sentence ambayo itakusaidia. Angalia mstari wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Kondoo wangu wafuata sauti yangu, wananifuata. Wakisikia sauti yangu watanifuata. Maana yake nawatoa. Sauti ya Mungu kazi yake ni kukutoa. Hali ulio nayo, acha kufuata watu. Hali unayoipitia mama, jifungie, acha Mungu aseme na wewe. Na nikisema aseme na wewe, rudi nyuma faster, acha akufunulie, acha kuangazie, acha akaweze kukupa akili. And then ukienda mstari wa 4 sasa, tukiunganisha kwenye mstari wa 4, anasema naye awatoapo nje. You see, ukishamfuata next anakutoa nje. So katika hali ulio nayo, usiporuhusu Mungu aseme na wewe baba, hauwezi ukatoka. Anasema kondoo wangu Mimi ninapowafanya wasikie sauti yangu na watoa nje. Leo hii kuna mtu anatoka nje hapa katika jina la Yesu. Acha kuwa mwepesi kutafuta mbadala. Acha kuwa mwepesi kutafuta nani anipe. Hebu kaa chini, Mungu anataka kukutoa. He wants to get you out. Na njia ya kukutoa, chukua jukumu, acha kuangazie. Anaendelea kusema katika mstari wa 28, anasema nami nawapa uzima wa milele. Number 1, anasema wanasikia sauti yangu, wananifuata, nawatoa, alafu nawapa. Hawezi akakutoa na asikupe. Akisha kutoa nje ni lazima atakupa. Unahitaji kulipa tu gharama ya kumsikia. Just pay the price of hearing him. Lipa tu gharama ndogo ya kumsikia huyu Mungu. Pastor, inawezekana uko katika tabia ambayo sio, nisikilize, inakutesa. Kaa chini umsikilize Mungu. Atakupa ufunuo unachofanya. Atakupa mwanga ambayo itakuwa ni kukuonyesha madhara ya unachofanya. Atakupa akili ya kutoka. Utakapofanya hivyo, amekutoa. Namba 2. Kwa nini Mungu anataka kusema na wewe? Utakaposikia sauti ya Mungu itakupa mpenyo. The voice of God will give you a breakthrough. Sauti ya Mungu ndio chanzo cha mpenyo. Maana ya neno mpenyo ni kwamba kuna kitu kinahitaji kivunjwe ndio upite. Ndio sababu inaitwa breakthrough. You can never through till you break. Hauwezi ukapenya bila kuvunja. Na hiki ambacho kimewekwa mbele yako kivunjwe ni kikubwa kukuzidi. Sauti ya Bwana ndio inayokusaidia kupata mpenyo. So kama unapitia hali ngumu ambayo haujui ufanye nini, imechallenge uwezo wako, shetani hatawahi kukuletea changamoto ambayo inaendana na uwezo wako. Adui siku zote ataleta changamoto ambayo inazidi uwezo wako, lakini kwa bahati mbaya hakupima uwezo wa Mungu. So una uwezo wa kupitia kwenye uwezo wa Mungu, na Mungu hatakupa uwezo wake kabla hajasema na wewe. Ndio sababu anataka ujifunze sauti yake. Angalia hili andiko litakusaidia. Kitabu cha Zaburi 29 mstari wa 5 hadi 9. Anasema sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Mierezi ni miti migumu, hardwood. So adui amekujengea ugumu fulani. Anasema sauti ya Bwana inavunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Lebanoni ni jangwa. Mti ambao umemea ndani ya jangwa ni kama chuma. Na haya ndio mazingira ambayo adui amekujengea. Kuna vitu vilizaliwa na vikamea katika maisha yako ukiwa jangwani. Havikatiki kwa upanga wa neno kwa urahisi. Neno la Mungu ni panga. Neno la Mungu ni shoka. Hivi vitu vimekaidi. So nifanyeje? Nataka unisikilize kwa umakini hapa. Kuna miti ambayo hautakata na shoka na panga. So ushawaiona una neno unajaribu kulitamka lakini halikupi matokeo. Haupati njia ya kutoka. Huu ni mwerezi. Umekaidi hiki kitu. Nifanyeje pastor? Anasema sauti ya Bwana ndio inahitajika. Kaa chini, acha Mungu aseme na wewe. Hiki kitu utakivunja kwa ufunuo. Hiki kitu utakivunja na nuru. Hiki kitu utakivunja na hekima au akili ambayo Bwana atakupa. Anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Sauti ya Mungu inaanza kuzing'oa, ugumu wako unaanza kuondoka kwa sababu umepata ufunuo, kwa sababu umeonyeshwa, kwa sababu una nuru ya kufanyia kazi. Nuru maana yake sio kukumulikia kama torch. Nuru ni neno la Mungu ambalo amekupa uwezo wa kulifanyia kazi. So una neno ambalo unafanyia kazi katika hali yako, ndio inaitwa nuru. Na hii nuru anasema ina uwezo wa kung'oa mierezi au ugumu wako kama ndama. Anasema sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sasa utapasuaje moto wewe? Njia itapatikanaje katikati ya moto? Anasema sauti ya Bwana. Anasema sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa.
Jangwa ni mahali pagumu, mahali ambapo umekaukiwa, biashara yako inaporomoka kila siku, ndoa yako inaporomoka kila siku, maisha yako yanashuka kila siku. Umeingia katika jangwa, hakuna maji ya kutosha, no refreshment. Biblia inasema kubadilisha hali hii, kaka, hautabadilisha kwa kusema unaomba tu. Nenda kwa sauti ya Bwana. Anasema itapasua miali ya moto, itapasua jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadesh. Anasema sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Unajua maana ya kuzalisha ayala? Inapiga utasa. The voice of God will break barrenness. Haijalishi ayala wamefika siku zao za kuzaa ama bado, atawadungisha mimba na wazae hapo hapo. Kuna akili inaweza kuwa tasa, biashara inaweza kuwa tasa, huduma inaweza kuwa tasa, maisha yanaweza kuwa tasa. Biblia inasema ilete kwa sauti ya Bwana. Anasema na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Kuanzia leo watakuimbia utukufu katika jina la Yesu. Kaka, wajibika. Look, wokovu sio kujificha kanisani. Wokovu sio kujificha kwa bendera ya mchungaji. Wokovu ni majukumu. Na mojawapo ya jukumu ulilo nalo ni jukumu la kumsikia Mungu. That's the duty of Christianity. Ukipoteza jukumu la Ukristo la kumsikia Mungu, umepoteza, na hii ndio faida unayoipata. Namba 3, kwa nini Mungu anataka kusema na mimi pastor? Sauti ya Mungu ndio inayokupa ukombozi na ushindi. Mpaka uisikie sauti ya Mungu ndio unasuliwe. Mpaka usikie sauti ya Mungu ndio uanze kupata ushindi mwepesi. Victory. Nasema hivi, cheap victory. Upate ushindi mwepesi. Yaani unafanya vitu vidogo vinakupa matokeo makubwa kwa sababu umemsikia Mungu. Unafanya vitu vidogo sana lakini una matokeo makubwa. Sauti ya Mungu ndio itakayokupa matokeo mepesi, ushindi rahisi. Yaani unafanya vitu vidogo lakini vinakurudishia matokeo makubwa sana. Unapata matokeo mahali ambapo watu wengine wametoka zero, lakini wewe unaenda pale unapata. Kwa sababu gani? Ni mtu ambao umejifunza kukaa na Mungu aseme na wewe, akupe neno la wiki, akupe neno la mwezi, akupe neno la mwaka. Angalia katika kitabu chako Biblia. Twende haraka kidogo hapa. Kitabu cha Isaya sura ya 30 na mstari wa 30 hadi 31. This is a voice of deliverance. Ni sauti ya Mungu ndio itasababisha vitu ambavyo vimekupiga muda mrefu uanze kuvipiga. Na mojawapo ya kitu ambacho najua kinaweza kukupiga muda mrefu sana ni umaskini. Ili uanze na wewe kupiga umaskini, sikiliza Bwana. Acha Mungu aseme na wewe ili na wewe uanze kupiga magonjwa. Siku nyingi nisikilize mtu uliye hapa. Hivi una habari ya kwamba mara mingi changamoto yako inaweza ikawa huduma yako? Mara mingi changamoto uliyo nayo Mungu ana uwezo wa kuitumia iwe huduma yako. Na maanisha nini? Mtu aliyepitia katika hali ya umaskini sana, unaweza jipata wewe ndio unayetoa msaada. Mara mingi hali yako uliyo nayo leo hii inaweza ikawa ni huduma yako kesho. Sauti ya Mungu inageuza mapito yako yawe changamoto yako. Hali hii ulio nayo unalilia leo hii, ukikaa chini na Mungu anaigeuza ushuhuda wako ukiusema, watu wanakaa chini wanatoa machozi. Kwa sababu gani? Ulimsikia Mungu. Anasema katika Isaya, naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu, naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo. Anasema na ghadhabu ya hasira yake na mwako wa moto ulao, pamoja na dhoruba na tufani na mvua ya mawe ya barafu. Kwa nini? Maana kwa sauti ya Bwana Mwashuri atavunjika vunjika, yeye apigaye kwa bakora. Nini kinachokupiga? Angalia hiki kitu ulicho nacho, kifungie njuka, kivalie njuka, kaa na Mungu, mwambie Baba, siondoki paka unionyeshe, siondoki paka uniangazie hapa, siondoki paka unipe maarifa nitatue namna gani hiki kitu. Utakapotoka na hili jibu, hiki kitu kitakuwa ni ushuhuda ambao ukisimama hapa, nafsi kadhaa zimeokoka, maisha yamebadilika. Kwa sababu gani? Mungu hajaruhusu ya kwamba changamoto uliyo nayo ndio iwe mwisho wako. Changamoto uliyo nayo ni sifa kwake kesho. Ndio sababu walimuuliza mkuu, huyu mtoto Hii kukuwa kipofu alikuwaje? Yesu akamwambia hapana, jambo hili limefanyika kwa utukufu wa Bwana. Kaa chini, geuza mapito yako. Anasema Mwashuri ambaye alikuwa anakupiga, una uwezo wa kumpiga wewe kwa kutumia sauti ya Bwana. Pokea fimbo ya sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Siwezi nikatatua kila kitu kwa ofisi yangu kaka. Chukua jukumu. Hii hali ulio nayo una uwezo wa kushuhudia kesho na useme ya kwamba nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa omba omba, nilikuwa hivi, lakini angalia kila ambacho Mungu amenifanyia. Njia yako ilikuwa ni gani? Nilimsikia, alinionyesha, alinipa akili. Namba 4, kwa nini Mungu anataka kusema na mimi? Sauti ya Mungu ni sauti ya utoshelevu. Hauwezi ukasikia Mungu na ukakwama. Hauwezi ukasikia Mungu na ukapungukiwa. His voice is a voice of provision. Mtu ambaye umetrain kusikia sauti ya Mungu, hata kama imebaki sekunde uaibike, atakutolea, atakupa, ataweza kukushibisha. Sauti ya Mungu ni sauti ya utoshelevu. Mapungufu yako ambayo yamekung'ang'ania kaka, hauna muda wa kusikia Mungu. Kumsikia Mungu ni kama kutune kwenye redio. Hauwezi kisa, yani the fact ya kwamba una redio haimaanishi ya kwamba utasikia taarifa ya habari. Lazima utune. So licha ya kwamba umeokoka haimaanishi utamsikia Mungu, lazima ujitune ndio ukaweze kupata masafa yake. Sauti ya Mungu ndio mwanzo wa utoshelevu wako. Ili mahitaji yako yashughulikiwe, kaa naye, atakuonyesha. Alimuonyesha Elia na katika jangwa akamlisha, akamshibisha, amemuonyesha. Kama Elia asingesikia hiyo sauti, sasa kunguru angemlishaje? Mkate angeupata wapi? So unakosa mkate wako, unakosa nyama yako kwa sababu wewe sio msikivu. Hauna nafasi ya Mungu akupe akili yake. Hauna nafasi Mungu akupe nuru yake. Angalia kitabu cha Zaburi 23 na mstari wa kwanza. Zaburi 23 na mstari wa kwanza tunapomalizia. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Mungu ndiye anayeniongoza. Mungu ndiye anayesema nami. Na katika mengi aliyesema nami sitapungukiwa. Ukileta maisha yako mbele za Bwana akuongoze, kitu cha kwanza, sauti ya Mungu ina attack upungufu, ina attack ukame. Toka katika haya maisha, you see, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Once utamsikia Mungu mwanzo wa mwezi, ameattack mapungufu yako. Once utamsikiliza Mungu mwanzo wa mwaka, ameattack mapungufu yako. Ndio sababu anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Ana uwezo wa kukuonyesha kwamba lo, kuna tatizo, jiandae hivi. Anakuangazia, jiandae hivi. And then unaweka pembeni, unaweka pembeni. Unaona jinsi alivyo attack uhitaji katika nchi ya Misri. Alimwambia Yusufu kuna miaka 7 ya njaa. Njaa haijafika, wako kwenye utele. Alisema kuna miaka 7 ya utele. Mungu hakuandai katika shida, Mungu anakuandaa kabla ya shida. Na ni lazima umsikie. Akamwambia kuna miaka 7 inakuja ya utele. Baada hiyo miaka 7 ya utele, kuna miaka 7 ya njaa. Jiandae, tengeneza magala, nunua chakula kwa 10% uweke mahala. Na njaa ilipiga Misri yote, ilipiga Israeli yote na mataifa yote. Hapa kwa huyu anayemsikiza Mungu haikufika. Alikuwa anawalisha, alilisha paka wana wa agano kwa sababu alisikia Mungu. Ndio sababu Daudi akaiona akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Namba 5. Kwa nini Mungu anataka kusema na mimi? Sauti ya Mungu ni sauti ya kukuongoza, akusaidie kufanya maamuzi, akusaidie kuchukua hatua, which step to take, akusaidie ujue njia ya kufuata. Usibahatishe, usijaribu. Kama haujui, hujui. Na mtu muungwana kama hajui, uliza. Na mtu akuuliza, muulize Mungu, Baba, hapa sijui cha kufanya. Wapendwa, nisikilize. Unaweza mdanganya mchungaji, unaweza ukadanganya rafiki, lakini fanya kitu kimoja: usimdanganye Mungu na usijidanganye mwenyewe. Makosa makubwa ambayo unaweza jifanyia wewe ni kujidanganya wewe na kumdanganya Mungu. Tell yourself the truth. Kama hujui, hujui. Kama huna, sema sina. Ni wewe. Unapokuwa hujui na unajifanya unajua, Na unajidanganya. Unajua unadanganyaje? Yakobo alisema ulimi wako una uwezo kudanganya akili yako. Your tongue can deceive your mind. Kama hujui, nenda mbele za Mungu, nisikilize, kaa kama Musa. Unaona Musa? Sijawahi ona mtumishi kama Musa. Musa akienda mbele za Mungu, anatoka kule ili wana wa Israeli wasiteketee, anaweka utaji. Ule utaji ulikuwa unawakilisha mafuta, unawakilisha utukufu. Anapokuja mbele ya wana wa Mungu, anakuja ana utaji kwa sababu ya mafuta. Anaongea nao, anaongea nao, mafuta yanaisha, lakini hatoi utaji. Lakini anajua akienda mbele za Mungu haendi nao. Sema, Baba, ulichonipa kimeisha, nimebaki bure hapa, nijaze tena. Sina. Hebu angalia Musa ameenda mbele za Mungu bado anasema ninayo. I'm more than a conqueror. Anamtajia Mungu maandiko. Akirudi mbele ya wana wa Israeli hana kitu. Lakini Musa alikuwa akija mbele za Mungu anatoa, anakuja mbele zake anasema, Baba, ulichonipa kimeisha. Yaani humu ndani I'm zero. Nisaidie tena. Mungu anamjaza, anamjaza, utukufu unang'aa. Akija mbele za wana wa Israeli amejifunika. Ukiisha atoi mbele zao. Atoi mbele zao, anasema Bwana, mnavyoniona hivi nimekwisha. Anaendelea kukaa nao, anasema msinichezee. I'm anointed, powerful man of God. Akienda mbele za Mungu anasema, Baba, niliwaambia lakini zero, nijaze. That's why nakwambia hivi, kuwa mwazi mbele za, kuna wajamaa humu unadanganya mpaka Mungu. Upo mbele za Mungu na look, kwangu mimi unaweza simama useme siwezi kuwa maskini, siwezi nikafa, siwezi kuwa mgonjwa. Mimi niambie ni sawa. Ukifika mbele za Mungu mwambie Mungu, naweza kufa, nisaidie. Daudi anafika mbele za Mungu anasema, Baba, ni wewe nimekukosea, naomba unisaidie, usitoe roho wako mbele yangu. Akija mbele ya vijana wake anawaambia, lo, mimi siwezi nikashindwa na wala sikoseangi koseangi. Jiambie ukweli na mwambie Mungu ukweli. Ndio sababu Biblia inaongea kuhusu Daudi, anasema hivi, nalimuita Bwana naye akanisikia, akaniokoa na hofu zangu zote. So Daudi anaenda mbele za Bwana anamwambia, Baba, hao watu wanajua mimi ni shujaa, lakini ukweli ni kwamba naogopa. Naogopa kwanza Wafilisti, Mungu nisaidie, na waogopa mno, nijaze na ujasiri niwapige. Anasema ukweli mbele za Mungu. So sauti ya Mungu inakuongoza. Angalia uone ili andiko tumalize. The voice of God will lead you. Angalia ili andiko litakusaidia. Kitabu cha Isaya sura ya 30 na mstari wa 21. Unataka kufanya maamuzi na hujui ufanyeje. Unataka kuchukua hatua na hauna ukweli, hauna uhakika. Kaka, why not pray? Kwani usimwombe Mungu niangazie, nionyeshe mwisho wa hili jambo. Nionyeshe, nifunulie hiki kitu kimekaaje. Funua kwa njia zako, hata kama ni kwa ishara, nifunulie. Naogopa kukosea, naogopa kujutia. Mungu nifunulie, show me. Na Biblia inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Sikio lako litasikia, atakusikizisha. Hawezi akakusikizisha kama haujamuuliza. Mungu anataka kukusaidia dada. Huyu kaka ambaye unang'ang'ania, ushawahi enda mbele za Mungu na umwambie, Baba, nionyeshe, sitaki kukosea, sitaki nijutie kesho, hebu nifunulie hapa, show me. Usiruhusu adui kumficha, kwa sababu najua neno lako linasema hata shetani anakuja kama malaika wa nuru. Show me this person, reveal it. Na before ujue ameanza kumanifest, ameanza kujidhihirisha, ameanza kukuonyesha. Before ujue ameenda. Na kuombea leo hii Mungu atakuonyesha cha kufanya katika jina la Yesu. There is a way. Kila siku Mungu akitaka kukupa Isaka, shetani atakupa Ishmaeli. Usipojua utapoteza muda wako kwa Ishmael ukiwa umemkumbatia, na Isaka hataonekana mpaka Mungu akufunulie. Naamini Mungu alifunulia Sara, akamwambia huyu mtoto hana nafasi. Sara ndiye aliyekuja akasema ya kwamba alo, mtoto huyu hatapata urithi kwa hawa, mwache. Na Mungu akamfunulia Ibrahim, ndipo akaweza kupata nafasi ya Isaka. So nikajigundulia ya kwamba Mungu akitaka kukupa Isaka wako, ni lazima shetani ataleta Ishmael. Usipofunuliwa, look, utapoteza cha Mungu uking'ang'ania cha shetani. Na mwisho, namba 6, Unahitaji sauti ya Mungu ili Mungu akufanikishe. Sauti ya Mungu ni sauti ya mafanikio. He gives you his voice so that you can succeed. Mafanikio hayapo tu kwenye bidii, brother. Utafanikiwa kwa kiwango kwa bidii, lakini inaporomoka vibaya mno. Mafanikio hayapo tu kwenye ujanja. Utafika kiwango fulani na ujanja, lakini ubaya ni kwamba una uwezo wa kupoteza kila kitu. Lakini mafanikio kamili yapo katika kumsikiliza Mungu mara kwa mara. Mungu akikufanikisha, anakufanikisha akisindilia, akisindilia. Kitabu cha Yeremia. Angalia ile andiko Yeremia 7:23. Andiko la nguvu. Una matamanio ya kufanikiwa katika masomo yako? Fata sauti ya Mungu. Anza leo hii kujitrain upate sauti ya Mungu. Anasema, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu. Train yourselves, jijengeni msikie sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Hii ni anointing. Mkisikia sauti yangu nitawaanoint. Anasema mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru. Sauti yangu itawaonyesha kitu mpate kufanikiwa. Unaona mahali mafanikio yako yapo? Mafanikio yapo katika kuwaiga watu. Mafanikio yako hayapo katika kujifananisha na watu. Huyu amenunua hili gari na mimi lazima ninunue hili. Hapana, tulia, acha Mungu akuongoze step by step. Hivyo ndio atakavyokufanikisha. Anasema hivi mpate kufanikiwa. So unaweza ona kwa nini haufanikiwi. Unafuata sana watu, unajilinganisha sana na watu. Nikikuuliza unalia kwa nini dada? Unalia kwa sababu wewe unajua huyu dada tulikuwa tunasoma naye ameshaolewa, ana watoto, mimi sina. Unajilinganisha. Hatima yako na ya huyu dada hazifanani. Mapito yako sio same. Nyinyi wote mnatoka kwenye viwanda tofauti kulingana na hatima mliopewa. Huyu anaweza akawahi, lakini wewe usiwahi. Nishawahi kupa mfano wa tembo na mbwa. Wote walikuwa wanategemea wapate watoto. Tembo na paka. Is it paka panya? Tembo na panya. Wote wanamwamini Mungu wapate watoto. Wamekusanyana pamoja, wanamtegemea Mungu. Before ujue panya ashapata mimba. Ndani ya wiki chache, hata zifiki mwezi na nini, ashaachilia. Karibu 6. Tembo bado. Tembo ndiye amepata ujauzito mwezi wa kwanza. Anakuja hapa panya anamwambia, lo, nina mtoto wa pili, nina mimba ya pili. Tembo bado ndio lina mwezi wa 3. Lakini sikiliza, mtoto wa tembo mmoja hata ukiweka panya 40 pamoja hawalingani. Chukua mtoto wa tembo mmoja, mtoto wa tembo anazaliwanga ni kama mtu mzima. Kinyesi chake akidondokea panya, panya 6 wamekufa. Tembo mmoja waliamini siku moja, lakini matokeo tofauti. Inawezekana Mungu muujiza alionao kwako ni wa kitembo ambao utachukua muda kidogo. Wenzako wameshaenda tatata, wamepata. Tulia kaka, atakapokupatia moja tu, ila ambayo unaita ya vocha. Yaani, do you know kuna watu ambao hela yake ya vocha ni chumba cha mtu. Hela ya vocha. Hiyo ndio mpenyo na kuambia watembo. Haleluya. Sasa unaamuaje? Unatakaje? Tulia kaka, acha kujilinganisha. Unaweza kuwa na huduma kaka, huduma yako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ina watu 40. Wala una haja kuangalia kwamba angalia huyo alikuja tu Kirumba juzi ashanunua. No, Mungu ana maandalizi yako. Mungu ana maandalizi yako. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, twende Biblia. Danieli na Yeremia walikamatwa siku moja. Same day, wote walikamatwa siku moja. Yeremia akawa ananena na maelfu, maelfu, lakini Danieli anaongea na watu 100 au 200. Lakini unatakana uangalie tofauti hapa. Yeremia anaongea na watumwa. Danieli alipewa huduma ya viongozi. Danieli akiongea maneno mawili kwa mawaziri, wamebadilisha sheria. Yeremia akihubiri ujumbe 40, hata kupata miujiza miwili shida. Hivi ndio huduma yako ilivyo kama mchungaji. Unaweza ona mtu ana watu zaidi ya 10,000, lakini angalia ni watu wapi ambao Mungu amemtuma kwao. Wewe una watu 200, hawa watu ni viongozi tupu. Maneno yako unayoongea, hawa jamaa wakichukua waweke hapa na pale, mnabadilisha taifa.
Lakini wewe unataka kujinyonga, angalia huyo amefurika, mimi sina. Usijilinganishe. Wewe fuata sauti ya Bwana. Na naona Bwana akikutendea katika jina la Yesu. Naona Bwana akikupa katika jina la Yesu. Na mwisho namba 7, sauti ya Mungu ni ya ulinzi wako. It's for your protection. Hakuna mahala salama kama sauti yake. Huwezi ukasikia sauti ya Mungu na ukajeruhiwa. Sauti ya Mungu ndio usalama wako. Akishasema na wewe, atatetea biashara yako. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Hiyo ndio kazi aliyonayo, ili akulinde njiani. Hebu endelea. Akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Una mahali pako hautaenda mwenyewe. Una mahali pako hautaenda kwa kuwafuata watu. Matokeo yake, jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kisirani. Msimtie katika kisirani. Sikiliza sauti yake, atakulinda njiani na atakufikisha mahali nimekuandalia. Acha kuishi maisha ya kubahatisha, brother. Nataka nimalize na hili neno. Ukristo sio kujificha kanisani. Ukristo sio kuwa mshirika wa dhehebu fulani umejificha chini ya kivuli cha mchungaji fulani. Ukristo ni majukumu. Salvation is responsibility. Na jukumu lako la kwanza ni hili. Chukua jukumu la kumsikia Mungu. Na kuambia, kama unataka kuepusha maisha yako yasiwe na ajali nyingi, maisha yako yasiwe mzigo, maisha yako yasiwe na kero nyingi, na kuachia neno hili, jifundishe kumsikia Mungu. Na nataka nikuonyeshe vitu vinavyokuzuia usipate sauti ya Mungu. Kwa nini simsikii Mungu? Hili ndio somo lako katika ibada ya pili. Kwa nini simsikii Mungu? Kwa nini sipati ufunuo huu ambao pastor anaongea kuhusu? Kwa nini sipati akili hii ya kiroho ya kuniwezesha kufanya mambo? Kwa nini sioni nuru katika hivi vitu ambavyo ninavipitia? Nitakupatia kwa nini. Hii ndio shida inayozuia sauti ya Mungu kwako. Mungu yuko tayari, anataka kusema na wewe. Lengo la Mungu anataka aseme nawe. Yesu alisema kitu, akasema nasimama mlangoni nabisha, ukinifungulia nitaingia, nitasema na wewe. So yupo tayari, anaonyesha utayari wake wa kusema na wewe. Anataka akutoe, anataka akupiganie, lakini hivi vitu vitakuzuia usimsikie Mungu. Cha kwanza kinachofanya usimsikie Mungu ni kukosa neno. Moyo wako hauna neno. Mungu hasemi tu na kila mtu. Mungu kabla hajasema na mtu yoyote, lazima neno liwepo moyoni mwake. Umbali ulio nao kwa neno la Mungu ndio umbali wa sauti ya Mungu kwako. Sauti ya Mungu wako ipo juu ya neno lake. Akitaka kusema na wewe ni lazima uchukue safari ya neno. Ndio sababu ulifunga ukakesha siku nyingi sana unamlilia Mungu, lakini kuna kitu haukufanya. Funga na neno, nenda na Biblia yako, kaa na kitabu chako cha Biblia, unasoma unaomba, unasoma unaomba, haitakuchukua muda. Ufunuo wa Mungu, Mungu hataki akufunulie kitu ambacho kipo nje ya neno lake. Sababu inayofanya wengi wasimsikie Mungu na sauti ya Mungu inakuwa hafifu, haipo, ama kama unayo ni ndogo, ni kwa sababu ya uhaba wa neno. Mwana wa Mungu, shughuli kubwa ulionayo ni kujikita katika neno la Mungu. Lazima uwe na ukaribu sana na hii Biblia. Hii ndio ofisi yake na hapa ndio sauti yake utaipata. Wengi tumejigharimu sana kwa kuchukua muda mrefu katika dini, na katika wingi wa siku ulizokaa katika dini ndio umbali wa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ipo kwenye neno lake. Sauti ya Mungu inapatikana katika ukaribu wa neno la Mungu kwako. Yohana 14 na mstari wa 26. Roho Mtakatifu haongei tu mwenyewe, anaongea kulingana na neno lililomo ndani yako. So wewe unapokuwa na bidii ya kulisoma neno, Mungu anakuwa na bidii ya kusema na wewe. Bidii yako ya kulisoma na kujisomea neno la Mungu na kulisikiliza neno la Mungu ndio bidii ya Mungu kusema na wewe. Angalia anachosema hapa. Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kuna kitu alikwambia and then anakitumia kusema na wewe kwa hali ulionayo. Mungu anataka aseme na wewe kwa shida ulionayo. That's why nisikilize mtu wa Mungu, haujitendei haki wakati ambapo shida ulionayo ni ya kiafya. Vitabu unavyosoma ni vya fedha. Angalia uone jinsi unavyojipoteza. Una tatizo la kiafya, vitabu unavyosoma ni vya kifedha. Atasemaje na wewe? Chukua hali yako kama mradi, egeza neno la Mungu pale, and then Mungu atasema na wewe. Walipokuja kwenye harusi pale Canaan, sikiliza mtu wa Mungu. Walipokuja kwenye harusi Canaan, Biblia inasema divai ilikuwa imeisha. Yesu alipotaka kutenda muujiza, ona alichowaambia. Aliambia jazeni mabalazi na maji. Mabalazi ni mioyo, maji ni neno. Wakajaza mabalazi na maji. Biblia inasema akawaambia choteni maji mlioweka kwenye mabalazi, leteni huku. Walipoleta wakirudisha, walirudisha divai. Ndivyo ilivyo kwako. Eneo lolote ambalo unapitia shida lichukue kama mradi wa kujielimisha kwa kusoma vitabu, kwa kutafuta katika Biblia ni nani katika hii Biblia aliyepitia ninachopitia. Acha awe mradi wako. Hivi ndio unavyosoma Biblia. Biblia usomi ya kwamba tip tip toe when I go I get this. And then unafungua, afu unasema no, sijaona nzuri. Hapo utajichanganya. Biblia jinsi ya kusoma ni hii. Nani aliye katika hiki kitabu aliyepitia kila ambacho napitia? Ndio sababu hiki kitabu sio kitabu cha hadithi. Shida yako ina mtu humu ndani. Una hali ya utasa, Sara yumo. So ukitaka mtoto, pita kwa Sara, pita kwa Hana, pita kwa Helikana. Angalia jinsi walivyokwenda, angalia jinsi walivyoomba, angalia jinsi walivyoamini, angalia matatizo yao. Hapo ndio Mungu ataitumia kusema na wewe. Umeporomoka kiuchumi kutoka juu na unaelekea chini vibaya sana. Ayubu yuko humu ndani, ambaye yupo tayari akuonyeshe, kaka, nilikuwa mahala ulikuwa, hivi ndio nilianguka, angalia nilivyotoka. So Mungu anasema nasi kupitia neno lake. Hakuna ujanja hapa, hakuna bahati nasibu hapa, ni hali ya majukumu. Ukristo sio kujificha kanisani. Ukristo sio kujificha kwa kivuli cha bishop au cha mchungaji. Ukristo ni kuwajibika. Na mojawapo ya majukumu uliyopewa kama Mkristo ni kuisikia sauti ya Mungu. Na njia ya kusikia sauti ya Mungu, jijaze na neno. Uhaba wa neno ndani yako, hata Roho Mtakatifu anashindwa cha kukukumbusha. Anasema atawakumbusha nilichowaambia. Neno ulilosoma asubuhi ndio Mungu atatumia kuongea nawe mchana. Neno ulilosoma usiku ndio Mungu atalitumia kuongea nawe asubuhi. Anaongea na sisi kulingana na neno ulilonalo. Kama sauti ya Mungu unaisikia ni hafifu kwa kiwango kidogo, inamaanisha neno ni ndogo. So sauti zitakazosikika ni za wanadamu. Takupa andiko lingine hapa ambalo litakusaidia. Kitabu cha Yeremia sura ya 5 na mstari wa 5. Mungu yuko tayari apite watu maelfu, atafuta aliye na neno lake azungumze naye. Yeremia 5:5. Huyu Mungu hana upendeleo. Upendeleo wake ni wale walio na neno lake. Ataendelea kusema nao na kusema nao na kusema nao. Ona hili andiko, nitawaendea watu wakubwa nami nitasema nao, kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu wao, bali hawa kwa nia moja wameivunja nira na kuvikata vifungo. Anasema nitaenda kuongea na watu wakubwa. Kwa Kiingereza anasema I will go to the great men and speak to them. Hao wanaoitwa wakubwa ni akina nani? Sio wakubwa kwa fedha, sio kubwa kwa cheo. Anasema kwa sababu wana neno langu, na kwa sababu hiyo nitasema nao. So una uwezo wa kuipata sauti ya Mungu. Chukua tatizo, una shida ya ndoa, wewe unasoma vitabu vya ufufuo. Ufufue nani sasa? Mwenye angalia uone, ni kama mgonjwa ambao una malaria na umeenda mikodini.
Kuchimba nini sasa? Kujichimba? Ni kama mwanafunzi ambaye una mtihani wa hesabu na unasoma jiografia. Kuna maombi yanahitajika hapo kuanguka. Mbona ulishaanguka wewe? Na ndio shida ambayo Wakristo wanayo. Ni mchungaji, nina shida ya uchumi katika huduma yangu, nifanyeje? Naichukua kama mradi, natafuta vitabu vya uchumi. Ni nani aliyeandika kuhusu uchumi? So nazikusanya zote, nazikusanya zote, nakaa chini na Biblia yangu, Mungu nionyeshe njia hapa. And then naanza kuzitafuna kimoja hadi kingine. Hauhitaji wiki, ameshasema na wewe, fanya hivi na utoke. But you see, mara mingi energy ulionayo, nguvu ulionayo, unaielekeza mahali ambapo hapata toa jibu. Hauwezi ukapata jibu pale. Dada, unataka kuolewa, unataka kuingia katika ndoa, na unataka Mungu aseme na wewe kuhusu ndoa yako, lakini wewe unasoma vitabu kuhusu jinsi ya kutoa mapepo. Utakapokutana na mapepo kwenye ndoa yako usihangaike. Hiyo ndio uliojiandaa nayo. Chukua vitabu vya ndoa, kaa navyo. Hapo ndio sauti ya Mungu itakukujia kukuonyesha ufanye nini, ufanikishe, ndio unaingia ndani. Anasema nitapita na niache hao watu wengine, nitaenda kwa hao wakubwa kwa sababu wana neno langu. Mungu alitaka kuongea na Samueli lakini alishindwa. Sio kwa sababu Samueli aliasi, sio kwa sababu Samueli alikosea. Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa halipo. Ili aongee naye ilibidi atafute sauti ya Eli ili aongee na Samueli, kwa sababu Samueli hajui neno la Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza. So sababu inayofanya matatizo yako, lazima Mungu atafute nabii fulani. Unadhalalishwa mbele ya watu, unadhalalishwa kila mahala. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 na 8. And then taruka twende mstari wa 21. Kinachofanya udhalalishwe, wanaitwa waangeleshwe. Nishaiona mtu amekuja kwa ibada kama hii, and then lazima Mungu atumie mtu fulani kumwambia kitu cha kwake mbele ya watu. Kwa nini? Hauna neno. Neno la Mungu likikosa, sauti ya Mungu inakata. Anasema hapa, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijamfunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akisema, mimi hapa. Hebu tufafanue hiki kitu. Kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Sikiliza. Kwa nini Mungu anatumia sauti ya Eli kuongea na Samueli? Samueli hana neno. So inabidi Mungu atafute sauti ya mtu amtumie yeye, kwa sababu huyo hana neno. Inamaanisha maisha yako yamewekwa kwa mkono wa mtu. So Eli alikuwa anamuendesha Samueli. Mungu akaona hapana, kuna kitu kinaweza fanywa. Angalia mstari wa 21. Ili Mungu aanze kuongea na Samueli, Biblia inasema naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Mungu ameanza kuongea na Samueli kwa sababu Samueli alisema no, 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 no. Siwezi acha maisha yangu kwa mkono wa daktari, siwezi acha maisha yangu kwa washauri, sitaacha maisha yangu kwa manabii. Mungu unaweza sema na mimi mwenyewe. Samueli akakaa chini na neno la Bwana. Samueli akaanza kujipatia shughuli ya kujielewesha neno la Bwana katika masuala yake. Bwana akajifunua kwa Samueli, personal revelation. Mungu akaanza kusema na Samueli moja kwa moja. Ukiendelea kusoma Biblia inasema na neno la Samueli halikuanguka mchangani. Kwa nini? Sasa huyu utasema ana bahati, huyu utasema amebahatika. Hajabahatika, amewajibika. Acha kusema huyu amebahatika, jiambie huyu amewajibika. This man is responsible. Kitabu cha Zaburi 29 mstari wa 3. Angalia mahali ambapo sauti ya Mungu ipo. Chukua shida yako kama mradi. Take it as a project. Una nini ndani mama? Una nini ndani kaka? Angalia uone, sikiliza. Hauna ahadi yoyote ya afya kuhusu afya yako, hauna. Wewe upo upo tu. Hauna ahadi yoyote kuhusu watoto wako. Mungu amesema nini kuhusu watoto wako? Hujui. Unachojua tu ni kwamba nendeni mzae.
Anything else kuhusu watoto wako hujui. Na ni mshirika wa siku zote, unajua, unaabudu kila siku, lakini kuwajibika tu kubeba ahadi yoyote kuhusu watoto wako, Mungu amesema nini kuhusu watoto wangu hujui. Mungu amesema nini kuhusu afya yangu hujui. Mungu amesema nini kuhusu hatima yangu hujui. Atasemaje na wewe sasa? And that's why kudanganywa katika mwili wa Kristo imekuwa rahisi mno. Very easy. So wengi wetu tunaonekana kama matapeli, sio kila mtu. Utapeli unaoonekana ni kwa sababu kuna watu wamekuona wewe uko empty. Na kwa sababu ya kukua bure hapa, jamaa wamechukua advantage. Leo hii ondoka hapa, nachukua jukumu. Unaweza kaa kwa ajili ya afya yako. Unaweza kaa chini kwa ajili ya watoto wako. You can. Una uwezo wa kukaa chini kwa ajili ya masomo yako mtoto, na upate ahadi za Bwana uziweke ndani. Utakapoomba Mungu atasema na wewe. Ni lini mwisho ulishawahi tembea katika Biblia? Unafanya nini kaka? Nasoma kitabu cha Mithali. Nataka kupata hekima jinsi ya kuendesha biashara yangu. Lini mwisho? Sauti ya Bwana i juu ya maji. Maji ni nini? Neno. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Neno nyingi, wingi wa neno ndani yako ndio wingi na ukaribu wa Mungu wako. Namba 2, kwa nini simsikii Mungu pastor? Kiroho chako ni dhaifu. Sababu ya pili ambayo hauwezi ukamsikia Mungu ama umezuiliwa kumsikia Mungu, kiroho chako ni dhaifu. Mungu hasemi na vichwa. Mungu hasemi na miili zetu. Mungu anasema na roho zetu. Hili ndio hekalu lake, mioyo zetu. Lazima uimarishe kiroho chako. Kiroho ni nini? Muda wako na Mungu. Kiroho ni nini? Msimamo wako na Mungu. Kiroho ni nini pastor? Shauku yako na Mungu, njaa yako na Mungu. Hicho ndio Mungu anatumia kusema na wewe. Kiroho haimaanishi nguo nyeupe. No, kiroho haimaanishi za rosari. Kiroho haimaanishi meza ya Bwana. Kiroho inamaanisha muda wako na Mungu. Mungu anashindwa kusema na wewe kwa sababu kiroho chako ni dhaifu. Your spirituality is weak. Muda wako na yeye kidogo, shauku yako na Mungu ndogo, njaa yako kwa Mungu kidogo, msukumo wako kwa Mungu kidogo. So hana nafasi ya kuzungumza na wewe. Ni misuli ya kiroho ndio inayobeba sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haibebwi na kitu kingine, inabebwa na misuli ya kiroho, the spiritual stamina. Ndio Mungu atakuonyesha cha kufanya and then ufanye. So katika maisha yako ndugu yangu nisikilize, haujaitwa tu kuhudhuria ibada. Haujaitwa tu njoo utoe. Umeitwa ujenge kiroho chako, your spirituality. Kila siku panda kwa kiroho chako. Jenga muda na Mungu. Jenga njaa yako kwa Mungu. Jenga kanuni zako na misimamo yako kwa Mungu. Every day jenga imani yako kwa Mungu. Hiyo ndio inaitwa kiroho chako. The more kiroho chako kinaboreshwa, ndivyo uwezo wa kumsikia Mungu inaboreshwa. Kiroho chako ni kama betri. Haijalishi una redio kutoka Japan. Redio yako ni kutoka Japan. Kama haina betri haishiki. Haitashika. Kwa sababu betri ni weak. Simama juu ya mlima, haitashika mpaka ubadilishe betri. Haijalishi una gari mpya, batri ikiwa chini lazima usukumwe. Unaweza kuwa kwa kanisa nzuri, unaweza kuwa na cheo kizuri kanisani, kama kiroho chako hakipo vizuri, sauti ya Mungu hauioni. Hatujaitwa kwa kitu kingine wapendwa, tumeitwa kutengeneza maisha yetu ya kiroho na Bwana. Ndio sababu alisema njooni nitawafanya. Yeye ndiye anayetufanya. Muda tunaompa ndiye anaotumia kutufanya ili tuwe wavuvi, ili tutimize kusudi letu. Angalia ya maandiko yatakusaidia. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8. Mungu ananena na sisi tukidumu katika roho.
When tunachukua muda wa kutosha katika roho, we balance our lives. Na tunakaa naye, tuna njaa naye, tuna kiu naye, tuna shauku naye, tuna msukumo naye, tuna muda naye, tuna imani kwake. Hapo kiroho chako kipo sawa, atatuma sauti yake. Unaona ile andiko? Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Usitoe, atavuna uharibifu. Rudisha. Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Unajua mwili wake inamaanisha nini? Nishawahi sema hapa, mwili unamaanisha vitu vinne au vitano. Mungu akiongea mwili haongei kuhusu ngozi, haongei kuhusu makucha. Mwili ni system. Mwili ni mfumo. So Mungu akiongea kuhusu apandaye kwa mwili, anaongea kuhusu mfumo. Na mfumo wa mwili unaleta vitu kama vinne. Cha kwanza, mwili unakupa kulala. So hapa inamaanisha apandaye kwa usingizi. Muda wako mwingi unashinda umelala. Saa yote umelala, unapanda kwa mwili. Mwili unamaanisha chakula. So muda mwingi unashinda ukila. Asubuhi, saa 4, saa 7, saa 9, saa 10. Hujasoma Biblia hata hii. Hujaomba ombi hata hili. Lakini hapo umejaa. Unajua unachofanya wewe? Unapanda kwa mwili. Unachofanya ni nini? Unanyonga roho. Unamuumiza mtu wako wa ndani. Asubuhi umeamka chai. Hapa ndani chai ya kiroho haipo. Mchana hata kabla hujafika unatafuna. Hapa rohoni hujatafuna chochote. So inafika mahala mtu wako wa nje ambaye ndio mfumo wa mwili ana nguvu kuzidi mtu wa ndani. That's why vitu vidogo vinakubabaisha. That's why unaona maneno madogo madogo yanakutesa mno. Mtu anaweza akaongea tu kwa barabara aseme utaona, utapata usingizi miezi mitatu. Kwa sababu gani? Mtu wako wa ndani hana kitu. That's why una roho ndogo mno, una roho ndogo kiasi kwamba mtu fulani asipokuchekea kwa sababu umetengeneza nywele vizuri au makucha vizuri, ina uwezo wa kukuondoa kanisani. Mwili umejaa, roho haina kitu. Roho haina kitu. Apandaye kwa mwili. Biblia inasema maana yeye apandaye kwa mwili. Mwili unaomaanisha maneno, unaongea mno. You talk too much. Angalia hata katika maombi yako, unaweza jua kama maombi yako ni ya kimwili. Dakika 30 ulizopiga magoti kuomba, kuna neno lolote ambalo umetaja? Andiko lolote? Angalia dakika 20 ulizopiga magoti kuomba, hamna andiko, hamna mstari, lakini imejaa shida. Una mateso chungu nzima. Apandaye kwa mwili, ni kwamba hata maombi yako haya unayapanda kwa mwili, anasema atavuna uharibifu. Ushaiona mtu anaomba na anaharibiwa. Ushaiona mtu anatumika na anaharibiwa, anatoa na anaharibiwa, kwa sababu anapanda kwa mwili. Unaongea mno. Walitupa Daniel kwenye tundu la simba. Simba waliangalia huyu kaka wakakakua, hawakupata mahali pa kung'ata. Jamaa amejaa kiroho. Maisha ya nje ameyaleta nje. Daniel alikuwa anaishi maandiko. Daniel alikuwa anaishi maombi. Daniel alikuwa anaishi utakatifu. Aliporushwa kwenye tundu la simba, simba wakanusa makucha, imeandikwa. Wakanusa mgongo, imeandikwa. Wakajaribu kunusa mapua, imeandikwa. Akasema huyu si wa kukula bwana, waja tusubiri wateja hapa. Biblia inasema wale wakaka wengine waliowaleta ndani, kabla hawajafika ndani ya shimo, ni minofu hii. Wameng'atwa kwa sababu humu ndani hamna kitu. Makwazo, simba zinapenda hizo. Wamebeba makwazo, majungu, wana vitu vingi, mashaka, siasa, mpira. Na vitu hivi vimejaa ndani ya mioyo. Simba wakasema leta mwingine. Hawakuhitaji hata hawakuhitaji. Do you know, hawakuitisha kisu cha kukata mifupa. Walimeza wazima wazima. Unamezwa mzima mzima kwa sababu hapa anasema apandaye kwa roho. Anasema ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Yaani unavuna afya, unavuna amani, unavuna furaha ambayo sio ya kawaida. Hakuna mtu aliyekuroga wewe. Tatizo ulilonalo ni carelessness katika mambo ya kiroho. Na mambo ya kiroho hausimamiwi na mtu. Mungu anategemea ujisimamie mwenyewe. Unaweza ukawa mchungaji na mambo ya kiroho umeyaacha. Nakwambia kupigwa ni rahisi tu.
Kuwa makini na kiroho chako. Yesu alikuja hapa, yeye mwenyewe ndiye alikuwa boss. Hakuhitaji malaika amsimamie kuomba, hakuhitaji malaika amsimamie kufanya kazi ya Mungu. Yeye mwenyewe anaamka alfajiri anaenda mlimani, hakuna anayemtuma. Kwa nini? Alisema ukiniona umeona baba yangu. Na mfalme wa dunia hii anakuja, hana kitu ndani yangu, kwa sababu nimejiweka mbele za Bwana. Namba 3. Kwa nini simsikii Mungu, pastor? Why? Kabla sijaenda namba 3, acha nikupe Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 10. Jenga kiroho chako. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 10, kabla sijaenda namba 3. Nalikuwa katika roho. Unaona hii? Hakusema nalikuwa kanisani, pastor. Hakusema nilikuwa kwaya. Hakusema nilikuwa kwa madhabahu na ubiri. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Nilikuwa katika roho. Lazima uwe katika roho ndio Mungu aseme na wewe. Lazima ujenge maisha yako ya kiroho ndio Mungu aseme na wewe. Acha hivi vitu vidogo vidogo, akina corona, hizi vitu za nini nini, hapana. Zama katika kiroho chako. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 4. Ufunuo Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza. Mungu hatasema na wewe ukiwa kwenye bonde. Unawaza watu, unawaza chakula, unawaza usingizi. Mungu atasema na wewe ukipanda juu. Umeamua kuimarisha kiroho chako. Anasema baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikanena nami ikisema, na hichi ndiye anachosema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwepo baada ya hayo. Panda huku juu. Leo hii Mungu anakuambia dada, panda juu. Kuhusu ndoa yako, panda juu. Panda mlima wa mfungo. Panda mlima wa kusoma, njoo ukae na neno langu siku moja, siku mbili. Panda huku juu nikuonyeshe. Panda huku juu katika kunena kwa lugha nikuonyeshe. Panda huku juu na utakazo. Njoo huku juu, toka kule chini. So wengi tumekaa ndani ya bonde na tunasubiri Bwana aseme na sisi. Yeye ashukangi. Huwa ashuki chini kule, hapana. Anakuita juu. Leo hii naona ukipanda katika jina la Yesu. Namba 3. Why? Mungu asemi na wewe kwa sababu hali ya moyo wako sio nzuri. Mazingira ya moyo wako sio nzuri. The state of your heart is not good. Shughulikia sana mazingira ya moyo wako. Shughulikia sana hali ya moyo wako. Biblia inakuruhusu kukasirika, lakini Biblia inasema usiruhusu jua likatua kama bado umekasirika, itakunyima kitu kikubwa. Watu wanaruhusiwa kufanya mambo mengi tu, alisema makwazo yatakuja, lakini usiruhusu moyo wako kutunza makwazo. Usiruhusu moyo wako kutunza machungu. Usiruhusu moyo wako kutunza hasira, itakunyima sana ufalme. Mwenye anataka kusikia sauti ya Mungu, shughulikia hali ya moyo wako ukoje. Kuwa mwepesi, acha moyo wako uwe mweupe, acha kubeba watu moyoni. Hali ya moyo wako, kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23 anasema linda. Mungu hajasema atakulindia, amesema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Moyo wako ukoje? Usibebe haya mambo kwa kesho. Hukupata jana, acha kubeba hasira za jana leo. Huu ni ukurasa mpya huu. Hii ni new chapter kabisa. Alisema usiangalie mambo ya nyuma, tazama nafanya kitu kipya. Ni akina nani hao ambao umewaweka moyoni? Walikukosea najua, lakini ili ufunue mlango wa utukufu wa Bwana, dondosha hawa watu ndani ya moyo wako. Yesu aliangalia waliomkosea akasema siwezi enda na hawa watu mbinguni, nitakosa ufalme. Baba wasamehe, hawajui wanachokifanya. Unataka kusema hawakujua? Walijua. Stephen aliangalia waliompiga na mawe. Saul yupo ambao alikuwa referee. Stephen akasema Baba wasamehe, hawajui walichofanya. Mkononi mwako naweka nafsi yangu. Na utukufu wa Mungu ukafunguka. Mama, kila mmoja wetu unayetuona hapa lazima upite mtihani wa kusamehe. Mungu hawezi akakuinua kama hujapita mtihani wa kusamehe. Ukianguka mtihani wa kusamehe, kuna mafuta, kuna neema, kuna kibali hautapata. Na kwa njia hii umefungua mlango wa ibilisi kukukalia.
Nataka nirudie tena. Kila mmoja wetu, uwe mdogo uwe mkubwa, ni lazima upite mtihani wa kusamehe. Mtoto utapitishwa mtihani wa kusamehe wazazi wako. Mama utapitishwa mtihani wa kumsamehe mume wako. Mme utapitishwa mtihani wa kumsamehe mke wako. Kama unaweza huu mtihani unaweza kuja mapema ama unaweza kuja umechelewa. So kila mmoja wetu una mtihani wa kusamehe. Anytime unapoona mtu amekukwaza, uende ikawa ndio mtihani wako. Usimpe shetani nafasi. Kama Yesu alikutana na mtihani wake wa kusamehe, wamemsulubu bila kosa, ndio mtihani wake. Hapa ana maamuzi, mbingu ndio hii, jehanamu ndio hii, hapa katikati kuna hawa jamaa waliokusulubu. Utapita mtihani ama uanguke. Baba wasamehe, hawajui wanachokifanya. Ndiye akapita mtihani akaingia katika ufalme. Please, Mungu anashindwa kuongea na wewe kwa sababu ya hali ya moyo wako. Nitakuonyesha hapa kitabu cha Wafilipi sura 4 na mstari wa 7. Hii ndio hali ya moyo ambayo Mungu atataka kuongea naye. Ona hali ya moyo wako. Amani ya Mungu ipitaye akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Lengo la Kristo ni kuhakikisha moyo wako uko safi. Please mama, dondosha huyu kijana wako mzaliwa wa kwanza ambao umemshika moyoni. Haujui kila ambacho huyu mtoto anapitia. Anaweza kuwa kweli alitaka akutumie hela, amebanwa. So muelewe na wewe pia, acha kumshika moyoni na itakusaidia. Namba 4, Pastor, kwa nini simsikilizi Mungu? Hauna uvumilivu mbele za Bwana. You lack patience before God. Sauti ya Mungu haipatikani hivi hivi. Sauti ya Mungu haipatikani popote. Lazima udumu mbele zake. Lazima uchukue nafasi ya kukaa mbele za Bwana. Lazima uwe na muda wa kutosha, egeza katika kuipata. Sauti ya Mungu inapatikana kwa watakao mungoja Bwana. Anasema katika kitabu cha Zaburi sura 27 na mstari wa 14. Mungu anataka kusema na wewe kuhusu huduma yako. Tafuta muda. Get time. Kaa naye, mwambie siondoki mpaka useme nami. Baba yako Yakobo alisema sikuachi mpaka unibariki. Sikuachi. Daudi alisema sitapeana usingizi kwa macho yangu mpaka nipate nafasi kwa Mungu. Lazima kuwe na nidhamu fulani na lazima kuwe na muda. Una tatizo linakutesa mama, jichukulie muda, kaa mbele za Bwana, mwambie Baba siondoki. Chukua Biblia yako na muda wa kutosha. Mungu lazima useme na mimi. Soma, omba. Soma, omba, sikiliza. Soma, omba, sikiliza. Soma, omba. Siku ya kwanza, siku ya pili, by siku ya tatu amenona. Amesema na wewe. Kaa mbele za Bwana aseme na wewe. Kaa mbele za Bwana akuonyeshe. Chukua jukumu la kumngoja Bwana. Unaona ili andiko? Umngoje Bwana. Uwe hodari. Piga moyo konde na mngoje Bwana. Ruhusu mambo fulani yaharibike, umpate Mungu. Ruhusu ratiba fulani zivurugike, umpate Bwana ili utengeneze mambo yako. Ruhusu vitu fulani vikwame kwa muda ili mambo yako yakwende. Hii ndio njia ya Mungu. Mngoje Bwana. Usiende kubibu kwa uwepo wake. Aketie mahali pasiri pa Mwenyezi. Aketie. Nenda ukae. Mwambie Baba siondoki mpaka na sauti yako. Jinsi gani naweza jenga umakini wangu kwa sauti ya Mungu? Nimalize na hapa, nitataja tu and then tufunge. Jinsi ya kujenga umakini wa kuisikia sauti ya Mungu. Kumsikia Mungu sio kipawa unapewa, ni maamuzi unafanya. It's a choice you make. Na maamuzi haya haufanyi kwa kinywa ati nimeamua nitasikia Mungu kuanzia leo. No, haya maamuzi yanafanywa kulingana na maisha unayoishi. Number one, jinsi ya kujenga umakini wako wa kumsikiliza Bwana, tulia katika neno la Mungu. Stay in the word. Jenga ukaribu na neno la Bwana. Kila mmoja hakikisha una Biblia. Toka katika haya siku hizi ambazo unasema Biblia iko kwa simu. No, weka Biblia yako. Ukisoma hata ya simu, kuwa na Biblia ambayo unaweza ipiga mstari. Biblia ambayo unaweza ipiga mstari na unaweza andika ndani.
Kando na ile ambayo unayo kwenye simu, itakusaidia. Hakikisha umekaa karibu na neno. Ukikaa karibu na neno lake, anasema ukikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yako, ukiomba lolote kwa jina langu nitakupa. So kaa karibu na neno. Nitapita kwa haraka. Namba 2, nifanyeje pastor nijenge umakini wangu wa kulipata neno la Bwana? Kaa kwenye neno. Kaa sana kwenye neno. Namba 2, tunza furaha ya ndani. Hakikisha kila saa moyo wako una furaha. Be joyful. Usiruhusu makwazo, usiruhusu hasira, usiruhusu kabisa moyo wako kukaa na hali fulani ya makwazo, machungu. Hakikisha mara kwa mara, furaha ni tunda la Roho. Furaha sio tu inapatikana kwa sababu una TV ama una hela. Furaha ni tunda la Roho. Palilie hilo tunda. Hakikisha kila saa unaenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho wa Bwana, niwezeshe, niwezeshe nitembee kwa furaha leo. Ukiona kuna kitu kinakukwaza hakiondoki, kaa chini ukitoe. Kaa chini ukitoe. Acha kuwa na wasiwasi. Jenga furaha, ndio itakusaidia kupata sauti ya Mungu. Angalia hili andiko litakusaidia, Isaya 30 mstari wa 29 hadi 30. Isaya sura ya 30 mstari wa 29 hadi 30. Jenga furaha ya Bwana. Palilia furaha ya Bwana ndani ya moyo wako. Mama, unapoamka asubuhi, acha kuamka umeshika mkono hivi, acha moods. Acha kukuruhusu hisia kukuendesha. Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. Jenga furaha ya Bwana. Hakikisha you are happy. Na njia ya kuwa na furaha ni kwamba tosheka na ulicho nacho. Tosheka na mahala ulipo. Usijilinganishe kwa watu. Please, mtu wa Mungu, usijilinganishe. Jenga furaha ya Bwana. Unaona hapa? Mtakuwa na wimbo kama vile wakati wa usiku. Mtakuwa na wimbo. Sio kwamba Mungu atawapa. Amueni kuwa na furaha. Anasema vile wakati wa usiku ishikwapo sikukuu takatifu, mtakuwa na furaha ya moyo kama vile mtu aendapo na filimbi katika mlima wa Bwana aliye mwamba wa Israeli. Nyinyi ndio mtakuwa nayo. Matokeo, naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu. Wimbo wako wa moyo ndio kichochezi cha sauti ya Mungu. Mungu hataki anene kwa walio katika msiba. Mungu anataka anene kwa walio katika ibada. Tengeneza moyo wako uwe na ibada mara kwa mara. Unajua jinsi ya kuwa na furaha ya moyo? Hakikisha kila siku umejaa Roho Mtakatifu, full of the Holy Ghost. Omba kila asubuhi, Mungu nijaze, atakuondolea huu moyo mzito. Namba 3, nifanyeje pastor ili nijenge umakini wangu wa Mungu kusema na mimi? Omba sana katika lugha. Jifundishe kuomba sana katika lugha. Muda mwingi unapopata nafasi ya kuomba maombi yako mwenyewe, omba kwa lugha. Unajijenga, unajichochea, unainuka juu, unajicharge katika kunena kwa lugha. Ni hatari uwe umeokoka na hujajazwa Roho. Yaani haujatendea maisha yako haki. Na kama ni hivyo, please andaa nafasi, njoo ili tukusaidie ujazwe. Ni hatari sana umeokoka na hujajazwa kwa uneni kwa lugha. Na kama umejazwa na Roho Mtakatifu na umeogopa kunena kwa lugha, pia haujisaidii. Nena sana katika lugha. Hii itakusaidia kupata sauti ya Bwana kwa urahisi. Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 10. Nalikuwa katika Roho na nikasikia. Nilikuwa katika Roho. Anasema nalikuwa katika Roho siku ya Bwana nikasikia sauti. So mara kwa mara unaponena katika lugha, Mungu kukufunulia, Mungu kukuangazia, Mungu kukupatia hekima rahisi mno. Nena sana katika lugha, itakusaidia sana. Namba 4, nitachochea namna gani? Nitajengaje kiroho changu? Dumu katika kuomba na kufunga. Jifundishe kufunga. Learn to fast. Katika kufunga unamnyima uwezo mwili au mtu wako wa nje na unampa uwezo mtu wako wa ndani. Jifunze kufunga. Tengeneza ratiba ya kwamba at least mara moja kwa wiki unafunga. Tengeneza ratiba yako, at least mara moja kwa wiki unafunga. Inamaanisha siku 4 kwa mwezi unafunga. Angalia maisha yako yatakapokwenda. Na unapofunga usifunge tu kuomba, funga Unaomba na unasoma neno. Mfungo sio mfungo kwa kuomba tu. Mfungo ni mfungo utakapokuwa unaweza soma neno na uombe. Utaiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 hadi 3. Ona jinsi walivyokuwa wanasikia Bwana. Matendo ya Mitume. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Walikuwa wanafanya ibada na kufunga. Mstari unaofuata, endelea. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Walipata sauti ya Mungu kwa kuomba na kufunga. Please, jipatie muda mama. Kufunga hii haitakuua. Ni kwanza ya wewe mwenyewe umejisimamia. Kutoka asubuhi mpaka jioni tu unaombea watoto wako, umefunga. Kutoka asubuhi mpaka jioni umejiombea wewe mwenyewe. Utapata hii mizigo uliyobeba imedondoka. Kutoka asubuhi mpaka jioni unaombea biashara yako, unaombea mume wako, unaombea familia yako. Siku kwa siku unaenda ukiwa mwepesi. Siku kwa siku unaenda ukiwa mwepesi. Namba 5, kuwa mvumilivu. Be patient. Jifunze kungoja. Jifunze kusubiri. Jifunze kutulia mbele za Bwana. Hii ndio njia ya wewe na mimi kupata sauti ya Bwana. Hii ndio itakusaidia kuchochea maisha yako ya kiroho. Kuna mengi na mengi, lakini at least Zaburi 40 na mstari wa kwanza. Kuna mengi na mengi, lakini hapa itakusaidia. Zaburi 40 na mstari wa kwanza. Nalimngoja Bwana kwa sabuni. Zaburi, akaniinamia akakisikia kilio changu. Nalimngoja. Kaa chini umngoje Bwana. Na mwisho kabisa, unataka kuchochea maisha yako ya kiroho, kaa na watu walio kiroho. Stay with spiritual people. Hauwezi ukalala na mbwa ukakosa chawa. Haiwezekani. Ulale mahali ambapo mbwa hapo siku mbili tatu na wanaochawa, utoke bila chawa. Hauwezi kukaa na watu waliojaa kimwili na utoke pale bado kiroho. Unataka maisha ya kiroho, unataka kumsikiliza Mungu, hebu badilisha kusanyiko lako. Pata watu walio kiroho.